Inquiries and services call 0707967032, 0707967032. Thank you.
Senior Dave TV.
Yes, my people, habari zenu, mko aje? Kwangu niko salama, although kahoma kananileta juu kidogo, but tunamshukuru Mola kwa sababu tuna breathe, tunajaribu kukaa kwa hii dunia ni kama si yetu, kwa sababu ya hawa magaidi ambao walikataa masomo, but we'll try our best manzi, na tuone kama tutaweza kupata wale ambao wametuacha, watu ambao tunapenda. Tunang'ang'ana juu kama saa hii guys, mimi sijalala kutoka jana juu mimi niko na stress kwa sababu ya vile maneno mnaona inaendelea pale, si kuzuri manzi. I know my people, watu wengi wananiuliza kwa nini sijaenda pale upande wa Turukei, but kusema ukweli tunajaribu kung'ang'ana na yeye, tushapanga, tushapatana, tushaplan, ni vile vitu zingine we don't record. Tunajaribu tuone what are we going to do to save that child, ni nini. Nikamwambia we ng'ang'ana on your side na mimi ning'ang'ane hii side, then tuone kama tutaweza kufanikiwa, kwa sababu unaweza kuwa uko na enemy. Mimi niliona pia Mofa pale aligeuka Turukei akaungana, hatujui what is happening. Nikamwambia wewe tafutana na hao vijana na mimi nitafutana na hao hii side, tuone venye tutafanya, tuone kama tutasaidika, na mimi najua tutasaidika by the end of the day. Wanataka ku make sure wametumaliza, but tutawamaliza before. This is a special dedication to you magaidi. We are coming for you. We are coming for you. Na mtajua hamjui. Your time is limited. So guys, naona kuna gari inapita hapa na acha nifunge kidogo iweze kupita. So my people, maana ya kukua hapa ni kwa sababu nimeweza kupigiwa simu na ofisa. Acha nitoke niache kushida nikisumbua cameraman. So guys, nimeweza kusumbua, nimeweza kupigiwa simu, niko na stress mingi sana. Kama saa hii guys, nimeweza kupigiwa simu na Mr. Charles akaniambia fanya hivi, kuja pahali fulani, na mimi nataka tu nimpigie simu nisikie yuko wapi, kwa sababu alikuwa ameniambia nikifika hapa hivi nimtumie na nimpigie. Na nikiangalia hapa mimi naona ni kama inaniambia gear right, gear left. So si mnaelewa hii mambo ya Google. Mambo ya Google inakuanga very very funny. Acha nisikie kwenye yako na ndio tuone venye mambo itakuwa, si ndio? Na mambo ikikuwa best, na I know, acha nimpigie simu nisikie what is happening. So my people, ndio nilikuwa nasema we are tunang'ang'ana juhudi chini.
Hello.
Hello sir.
Senior.
Yes.
How are you?
I'm fine. Nimefika to a point eh.
Okay.
Naona location inaniambia niingie side yangu ya right. Ikaniambia nikiwa pale nyuma tena inaniambia tena ingia right. Sasa nikasema nikupigie nikiwa hapa nikuulize ni wapi haswa. Ndio
Hebu angalia location inakuonyesha uje aje.
si uliniambia nikipita police station niingie na side ya ni right.
Unajua sijui mahali uko.
Si ndio uliniambia?
Kuja mbele hivyo, kuja na hiyo barabara. Unaona hiyo barabara inapanda?
Aha.
Utaona ingine ime branch kidogo. Ukipanda nao nitakuona.
Okay.
Sawa.
Okay, sawa. I think kila kitu itakuwa hivyo guys. Na God will make a way. Si ndio? Ameniambia barabara inapanda. Eh? Kama hajanishika vizuri. Juu naona inateremuka, si ndio? Acha nijaribu kumtafuta nione kama nitampata. Ama ni hapa hivi ananiambia. Hello sir, unajua nimeona kuna mtaro.
Yeah. Aha.
Siwezi nikaingia hivyo unasema. Sasa ndio nilikuwa nauliza inapanda ama inateremuka juu naona ina, kama inateremuka.
Go, Sawa, sasa unajua mimi sijui mahali uko sana, sijui kama uko chini ama uko juu. Sasa siwezi kuambia kama nitapanda ama iteremka. Uko wapi?
Uko pale nje?
Niko chini. Siwezi toka. Niko tu kwa mlango nitakuona.
We?
Kwani uko side gani?
Ama unaweza nitumia hiyo location tena nione inasemaje.
Sawa.
Nitumie tu. Juu pale ndo imeniambia guys, niingie side ya right. So guys, tunang'ang'ana juhudi chini tuone venye mambo itakuwa. And God will help us so that we can get to know the whole thing that had happened. Ni wapi? We? Juu ameniambia nikifika pale kwa police station niingie na side ya light. Sigari imeangalia hivi. But you have to see the way forward, tuone venye mambo itakuwa, si ndio? We? Naona tena inasema niende hivi. So my people, we are trying our best. We try to relocate.
Officer, ay. Si nimeona juu inaniambia ni hapa. Yes. Yes. Hey. Yes.
Yeah. Ni aje?
Uko aje mkubwa?
Niko poa.
Yes.
Yeah.
Ingia ama.
Si uingie na hapo. Ingie na hapo.
Eh. Hii umejificha hapa kwa hii shimo.
Na uangalie vizuri. Uangalie vizuri sana hapo, usikanyange hiyo maiti iko hapo.
Oh, nimeona kuna maiti by the way. We, my people. Director. We. Ile kitu nimeona sitawahi ambia hata mama yangu. Kamera iangalie chini.
Usichukue hiyo.
Hiyo hatuwezi.
Yeah.
Hey, mkubwa, habari yako?
Niko poa.
We.
Yes.
Yes. Mpaka inzi zina muandama kumuandama. Eh?
Hapo leo nimekuambia sikuji huko kwako.
We, leo umesema nikuje huku.
Nadhania hata mimi sina room ya interrogation.
Mimi nimeenda hivyo nafuata hii tu hii nini. Unajua nilikuwa nimeweka ya gari. Sio gari inaniambia turn right.
Unajua saa hizi huku ndani ndani kukinyesha, gari kuingia ni shida.
Aha. Kabidi nikaweka ile ya miguu. Yes.
Yeah.
We, huu ni yule msichana.
Ni yule msichana.
Aha.
Kijana alikuwa anajifanya mang'aa.
Yes, hawezi kuja hapa ndio aonekane vizuri hiyo manga yake.
Nikamaliza yeye.
Aha.
Wewe amka.
Nimwekee hii mawe pale.
Bebe ama bebe. Weka hiyo mawe hapa. Hiyo ndio viti zetu hapa.
So hii ndio ile room unaniambianga eh? Chaka hapo. Sina nguvu ya kuchukua hiyo ingine mimi.
Wasipanulie watu miguu hapa, sawa?
We, officer.
Yeah.
Wewe ni yule officer kweli.
Hii sasa ndio room yangu.
Oh, hii ndio unaniambia.
Interrogation room. Yeah. Cell ndio hii hapa.
Aya, sero ndio hii.
Lakini hopes hujaonyeshana ati mahali iko.
Lakini usirekodi sana director.
Oh.
Oh, so hii ingine ndio sero sasa.
Hii ingine ndio cell.
Eh.
Hii ndio cell yangu.
Ya watu kama hawa sasa.
Hawa magaidi. Unajua hiyo ndio choo yao.
Mpaka hapa kuna choo. Hii ni choo. Eh, onyesha watu choo bana.
Sasa huyu akisikia hukumu anakuja tu hapo.
By the way, ama ni hebu kwanza niangalie director. Ipo tukonfirmia watu ni hii maneno. Hizi hii ni choo. Nanuka.
Yes.
Mhm.
Sasa huyu
Mm.
nadhani hapo ameniambia ako ready kuongea.
Yes.
Ndio maana nimekuita. Ndio ni kama naona ako tayari kuongea.
Amekubali kuongea.
Amekubali. Amekubali kuongea.
Huyu mwingine kulienda aje aka
Huyo tumebishana na yeye.
kama doria.
Nimefika mahali mpaka anataka kuninyang'anya bunduki.
Eh, na ako kwako.
Ah.
Usimulike sana.
Wacha achana, wacha kumulika huyo.
Huyu achana na yeye.
Yeah.
Anataka kuchukua bunduki yako. Acha waende. Ule mtu anataka kuenda aende.
Tuende sasa huyo. Nafinya yeye sasa nafaa tuelezee.
Mm.
Tuelezee kila kitu.
Anacheka nini? Eh. Kwani amekuwa wazimu?
Madam. Ni nini? Kwani niliwacha huku mkapewa madawa?
Mbona unacheka?
Yeah? Nini nakuchekesha?
Hmm?
Eh?
Si nipe ruhusa kwanza nifanye mazoezi.
Yeah, sasa
Mhm.
ako hapa.
Yes.
Tuelezee kila kitu.
Mhm.
Oops. Director umetoa wapi?
Director. Bado najaribu kuwafundisha kazi wa vijana tu wenye unaona wako na discipline. Sasa kama huu nimetumiwa na rafiki yangu.
Anajua kazi ama ni ile
Anabahatisha.
umemwambia maiti huwa ichukulie ipigwe picha.
Nimemfuza fuza kidogo. Nimemwambia umechukua?
Umemwambia eh?
Hiyo utakaa tu ukiedit, although hajui kuedit. Ni mimi nitaenda kuedit.
Eh, umemwambia maiti ipigwe picha.
Hajajua kuedit. Najua wale wako na kipawa na talent.
So
Ndio hao.
Umesikia venye walifanya?
Ashakugeuka.
Walichukua mtoto wa besti yangu bana.
Nilikuwa nasikia jana nilipigiwa. Hao vijana kwani wanataka aje? Wanataka kukuhangaisha kabisa.
Sielewi vizuri, lakini na tutajua tu kama ni dawa ama ni kitu walikuwa wamepanga. Wewe unaona kama ni dawa ama ni nini?
Kutumika watumika vibaya.
Tutajua tu.
Kama watakubali kurekebishwa itakuwa sawa juu sasa hao wakikataa ni kuwatuma hell.
Wafuate huyu.
Ahelo inaitangwa ahelo.
Ahera.
Madam, tumesema utakubali kuongea. Uko willing kabisa kutuambia ukweli. Unajua sasa hii nimewafinya mpaka sina nguvu ya kuwafinya tena. Eh? Si unajua mmenisumbua sana. Hivyo tusisumbuane hapa. Chenye mimi nataka tu hapa ni tuelezee ukweli. Tunafanya recording kwenda kufuatilia hiyo kitu ulikuwa unatuambia inatusaidianga. Ni sawa? That's why nimeita senior. So usiogope. Hii kufuatilia huwa tunafuatilia ndio itupe tuone kama kuna mahali, kama kuna kitu tumesahau tunaiweka, then tunafuatilia. Sawa? So kama uko ready kutusaidia, Si niambie kuna familia na si unapenda watoto wako kabisa, na si unataka kuwaona tena? Kwa hivyo tuambiane ukweli, niambie ukweli, unisaidie kupata huyo jamaa, ndio nisaidie wengine wenye anatumia vibaya kama wewe. Sawa? Sawa madam? Sawa, tuelezee. Uliniambia huyo jamaa mwenye alikuwa anakutumia kufanya hiyo kazi, niambia anaitwa nani?
Jenge.
Ongea na nguvu tafadhali. Umewekwa mic hapo ndio tuweze kufuatilia hii maneno. Unasema anaitwa nani?
Jenge.
Mgenge. Na huyo jamaa ushaimiti naye, si ndio? Ushaimuona? Ni mtu unamfahamu vizuri. So hata ukionyeshwa picha yake unaweza muelewa. Unaweza sema ni yeye ama si yeye. Ndio tukue tukiconfirm ile story unatupee, tukue tuko sure na ule mtu unatuelezea ni yeye. Eh? Kwa hivyo ukionyeshwa picha hapa unaweza mufahamu, unaweza mfahamu kwa picha. Useme mconfirm kama ni yeye. Senior, kwanza tuone hiyo ni nini ndio muonyeshe, tukue tuko sure mtu mwenye anatuambia.
Yes.
Unajua tunaweza kuwa anatupea story ya mtu mwingine.
Yes.
Muonyeshe ndio atuambie.
Anaitwa, amesema anaitwa Gege.
Sijui Genge ama Mgenge. Anaitwa nani? Unasema nani?
Genge.
Genge. Bomo. Kuko na picha yake mwekea tuambie kama ni yeye. Confirm tusikue anatupee. Na sitaki hadithi za Abunuwasi, sawa? Tuambie ukweli venye iko, venye mnaongeanga na kila kitu ilifanyika. Sawa? Mwangalilie hiyo picha. Tafadhali madam, sikubali kutumika vibaya. Mbona mnakubali kutumika vibaya wanawake?
Mkubwa, dakika moja ni bai bado si.
Sawa, na wewe ni msichana mzuri, unaweza pata bwana. Bali unakubali kutumika vibaya kwa nini?
Tunataka pesa.
So pesa kwako ndio kila kitu. Unaweza uza mtoto wako juu ya pesa?
Hapana.
Na mbona uuze wale wengine kama mtoto wako huwezi uza juu ya pesa? Hata wengine ni binadamu.
Kutumika vibaya, usikubali kutumika vibaya. Hmm? Sawa. Mm. So unaona mahali wao wanaume wamekuweka. Hmm? Unaona mahali wamekuweka? Na tafadhali usijaribu sio umeniambia utaniambia tu ukweli vizuri eh. Hivyo ndio tunaongea. So usijaribu kunipeleka hivi hivi. Hmm? Sawa.
Sawa.
Usijaribu kunipeleka hivi hivi. Juu ukinipeleka hivi hivi itakuwa makosa kubwa sana. Hmm? Sasa huyo mgenge umemiti naye mara ngapi?
Mara tatu.
Mara tatu peke yake. Hizo mara tatu mmemeet, mlikuwa mnaongea kuhusu nini? Venye alikuwa approach mara ya kwanza, alikwambia nini? Unaweza tuelezea?
Tulipatana kuja mara ya kwanza, tukalala na yeye, then akaenda, akakuja mara ya pili.
Mkawa na yeye kiaje? Tuelezee hapo. Nimekwambia nielezee vizuri. Sasa sina vita. Si unaona venye nimetulia? Hmm? Unaona venye nimetulia? Ndio nielezee ukweli.
Unasema huyu.
Huyo jamaa unamjua?
Ni huyu ama ni huyu ako hapa kona?
Mgani? Huyo ako na madred.
Ni mgani kati yao?
Huyo ako na madred huyo.
Huyu ako na madredi. So guys, unasema ni huyu.
Okay. Huyo ako na madred. Haya. Umeniambia mmemeet naye mara tatu. Mkamiti mara ya kwanza. Mara ya kwanza mlipomeet, umeniambia nini ilifanyika
Tulilala na yeye,
after kulala na yeye?
then akaenda akakuja mara ya pili, akaniambia badala ya nisimamange kwa baridi usiku, na kuna group yake kubwa,
Hebu ongezea sauti kidogo.
badala ya kulalanga kwa baridi usiku, na kuna group yake kubwa inajiita Gaza na wako more than 50. Niende anipe nyumba nikaange hapo, wakuwe wanakuja huko. Sasa walikuwa wanakuja kwa hiyo nyumba.
Nyumba gani yenye nilikutoa huko ama kuna nyumba ingine?
Kuna hiyo na kuna ingine.
Kuna sasa ingine yenye mlikuwa mna meet na yeye hapo mbeleni. Aha. Hiyo nyumba unajua mahali iko?
Siwezi kumbuka vizuri.
Oh, okay. Then hiyo ilikuwa mara ya pili. Hata mimi nichukue kiti yangu ndio unielezee vizuri kama hata mimi nimeketi. Haya, hiyo ilikuwa mara ya pili. Haya, mara ya tatu.
Sasa mara ya tatu alikujanga kwa hiyo nyumba. Sasa kutoka hapo alikuwa anakuja kwa hiyo nyumba.
Sasa yeye ndiye alikuwa anakutumia. Sasa ndio akakwambia ako na vijana wengine, so wanaweza kuja huko unawapea service then wanakulipa. So hiyo ndio kazi umekuwa ukifanya.
Anasema walipatana wapi?
Ameniambia kuna nyumba, kuna mahali walipatana. Walipatana akiwa kwa kazi.
Anafanya kazi gani?
Niko najiuza huko Koinange.
Hmm?
Niko najiuza huko Koinange.
Unauzanga?
Uza asali, kahawa.
Kula na wanaume.
Hmm?
Nalala na wanaume.
Hmm.
Officer, mbona anaongea ni kama anapembelezwa?
Mimi nashindwa na tumesema tutasumbuana.
Unajua kuna ile anaongea ni kama anapembelezwa, hata nasikia ni kama anajiforce kuongea.
Ni njaa inakusumbua? Mm. Ni nini?
Hakuna.
Si umeniambia umetosheka na mateso na vita, na mbona uchangamki kuongea? Haya, ati mara ya tatu kulienda aje? Alipofika pale, ulipopatana mara ya tatu,
Sasa kutoka hapo tulikuwa tunapatana huko kwa hiyo nyumba.
sasa alikuelezea aje? Sasa unajua hujafika mahali unafaa kuniambia venye kulienda. Sasa unajua tumeanza vizuri venye mlipatana naye, but hujanielezea. Kuna vitu mingi sana hujanielezea. Mlipatana na yeye, mmekuwa mkifanya deal gani na yeye, na mienendo yake na mahali naweza mpata. Unajua si nimekuambia unielezee vizuri. Haya.
Mi venye nilienda huko alikuwa ananiletea wanaume au vijana.
Na yeye anakujanga.
Si sana.
Sasa alikuwa anakuletea hao vijana. Sawa, vijana wanakujanga aje?
Si ni anawaambia wakuje.
Nataka unielezee vizuri. Alinipeleka, unaniambia alikupeleka huko. Sasa akaanza kukuletea hao vijana. Vijana wa gani?
Ni hiyo group yake.
Sasa hao vijana wanakujanga aje? Wanakuja mmoja mmoja ama wanakuja wakiwa wengi?
Mmoja mmoja.
Sasa kama per day unakuwa unafaa si nimekuambia nielezee vizuri. Ama unataka niendelee kukufinya?
Hapana.
Nielezee. Tunielezee basi vizuri venye mnafanyanga kenye kinaendeleanga.
Anakujanga mmoja mmoja.
Sasa per day unafaa uniambie yes, wanakuja mmoja mmoja. Kaa siku moja wanakuja kama wangapi? Hivyo kama tunaenda.
Anaweza kuja hadi 10, 20 hivyo ina depend.
Na hao wote unawashughulikia. Na nini unaficha? Si unielezee. Si kazi ni kazi yako. Si ni kazi yenye kama mimi ukiniuliza kazi yenye nafanya nitakwambia mimi nafanya hivi, nimeua jambazi kama 10 na wote walikuwa na bunduki. Hivyo nielezee hivyo.